Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu, tuko katika siku ya 4 ya lockdown. Ni janga lilotupata sisi watu wa Old Town. Janga lenyewe ni janga la curfew, janga la lockdown. Na hivi sasa ni watu wengi wanaliuliza suala kama hili. Je, hili janga lililotukumba hivi sasa hizi ni katika ghadhab za Mwenyezi Mungu ama hizi ni katika hasira za Mwenyezi Mungu kwetu sisi watu wa mji wa kale? Je, hili Sheikh Abu Shuraim utatufahamisha na kutueleza ni kweli hii ni hasira za Mwenyezi Mungu?
Jambo la kwanza yataka tuelewe ya kwamba haya majanga yote ambayo yametuzunguka ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuletea. Hata kama kutakuwa ndani yake kuna mtu ambaye ametia mkono wake kwa njia moja au nyingine akawa amehusika kutuletea matatizo kama haya, lakini bado tutabaki pale pale ya kwamba janga hili au majanga haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuletea, kwani ni yeye ndiye aliyetuambia katika Suratul Baqara, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarat wabashiri sabirin. Aya hii ambayo imesomwa na watu wengi hususan katika kipindi kama hiki yamaanisha ya kwamba balaa zote hizi ambazo kwamba zatupata na ambazo ziko njiani, labda balaa zote hizi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuletea, na wala kamwe balaa hizi si laana sisi kuletewa wala si hasira za Mwenyezi Mungu, isipokuwa tu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda, ndiyo maana akatuletea balaa kama hizi, kwa sababu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyesema katika hadithi sahihi, idha ahabba Allahu qauman ibtalahum, Mwenyezi Mungu akiwapenda watu anawaonja. Labda pengine baadhi yetu tulikuwa tuko mbali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuko mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini ili tuwe karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuletea mitihani kama hii ili tuwe karibu na yeye na tuwe wenye kufaulu na tuwe ni wenye kuwekwa katika mstari wa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo moja katika sababu ya sisi kuletewa balaa kama hizi hususan katika eneo letu hili la Old Town, sisi tunaamini kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuletea balaa kama hizi, na ametuletea kwa sababu Mwenyezi Mungu anatupenda. Na ndipo maana utaona ukitembea katika mabarabara ya Old Town utakuta watu wametulia, watu hawana babaiko. Haimaanishi ya kwamba hawana shida, labda wamejaza mastok, labda wamejaza mapesa katika masanduku na katika makabati, ndio maana ukawaona wametulia. La, ni kule kuwa wamefahamu kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapenda, na pia ni kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyetutaka sisi tuwe na subra wakati tunapopata matatizo kama haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu isbiru waswabiru, enyi muloamini subirini mukipata matatizo, waswabiru, na musubirishaneni. Kwa hivyo napenda nitukue fursa hii niwaambie hususan wale kina mama, kina baba, vijana kwa watu wazima ambao wako nje ya Old Town kama hii, napenda niwaambie tulieni, musibabaike, musiingiwe na hofu, kwa sababu simu ni nyingi tunazipata kutoka kwa ndugu zetu ambao wako nje ya Old Town. Watu wanababaika, kina mama wanababaika kuhusu hali yetu, kina mama wanababaika kuhusu majanga haya ambayo yametupata. Twapenda tuwaambie kwanza, jambo la kwanza, kuweni na subra. Jambo la pili, tuhimizeni sisi tuwe na subra pale mtakapokutuona sisi tumebabaika. Jambo la tatu, mutuombee Mungu. Hili ndilo muhimu. Hili ndilo muhimu, tuombeni Mungu, kwa sababu ikiwa mtaendelea namna hiyo, sisi tuna imani ya kuwa Tutatoka katika janga kama hili, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni yeye ndiye aliyetuahidi ya kwamba hamuati mja wake katika dhiki, iwapo mja wake kama huyu atavumilia, atasubiri na kumuomba yeye. Na sisi tuna imani kwa vile kuwa tumuomba yeye, kwa vile kuwa tuvumilia, kwa vile kuwa tusubiri, atatutoa katika janga kama hili. Inna ma'al usri yusra, Mwenyezi Mungu asema hakika pamoja na uzito huwa kuna wepesi, baada ya dhiki ni faraja, subira huvuta kheri. Tuna imani faraja tutaipata, tuna imani kheri tutaipata, tuna imani tutatoka katika janga hii hali ya kuwa tumeweza kupata nusra kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hatutaki siku tutakapokupata nusra Mwenyezi Mungu, siku tutakapokupata faraja Mwenyezi Mungu, tuanze kuwauguza nyinyi sasa. Baada kwa sasa sisi tumetoka kwenye janga, nyinyi mko juu ya vitanda, yule ana pressure, yule ana hivi. Kisa na maana ni kuwa kwa sababu ya kutufikiria sisi kutupa mpaka. Kwa hivyo tunachokiomba ndugu zangu Waislamu tulioko ndani, ambao tuko ndani ya janga kama hili, ni sisi tusubiri, tuvumilie na tusubirishane. Tukimwona mwenzetu ameanza kupandisha, tumsubirishe, na pia tuwe ni wenye kumuomba Mwenyezi Mungu kwa wingi. Na nyinyi mlioko nje pia tunachokiomba ni hiki hiki, subra, musubirishane na mutuombee Mungu. Na pia tuelewe ya kwamba janga kama hili kuletewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si laana wala si hasira, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupenda. Ikiwa ni kwa yule ambaye alikuwa yuko mbali na Mwenyezi Mungu, basi apate kuja karibu, kama tunavyoona hivi sasa ni wangapi wamekuja karibu na familia zao. Zamani ilikuwa ni pamba na moto, leo ni wangapi ambao kwamba walikuwa wameteta na mama zao, lakini hivi sasa wako na mama zao, wako na mababa zao, wako na mandugu zao, wako na maami zao. Wakati ilipokuwa halijakuja janga kama hili, kabla ya kuja janga kama hili ilikuwa wako mbali, watu wameteta, lakini hivi sasa angalia watu wanavyohurumiana, angalia watu wanavyosaidiana. Alhamdulillah, tunayashuhudia haya katika mitaa yetu, ni mambo kwamba ilikuwa hakuna haya, lakini kwa sababu ya janga hili twaona kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kutuleta karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine tutasema ya kwamba haya majanga ambayo tuko ndani yake yameweza kutuweka karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondolee majanga kama haya. Baada kwa sisi tushafaulu mtihani kama huu, basi atupe nuru duniani na akhira. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.